Mataifa ya magharibi wanaangalia Yanga kama, yani Yanga kiwango chake ni kama Mamelodi. Mamelodi na Yanga ni kitu kimoja kabisa kabisa. Yanga na Mamelodi kitu kimoja kabisa, kasoro michuano. Yule USM Alger ana mpira mbovu kuliko Marumo. Yani watoke waliposimama, hilo kuti lilokalia linavunjika muda sio mrefu. Linavunjika.
Linavunjika hilo.
Yani kwenye hii michuano
waliweza kumzuia ASEC asipate goli nyumbani kwake.
Lakini pia wale walifungwa pale na Marumo goli 3. Nilishuhudia ile mechi wale USM Alger. Kwa hiyo tunakwenda sasa kwa mara ya kwanza kucheza na timu kwenye hatua hizi, tunaenda kucheza na timu ambayo tumewahi kucheza nayo. Nakumbuka kipigo ambacho tulikipata dhidi ya mwaka 2019 dhidi ya USM Alger 2018 nadhani. Ndio tulifungwa magoli 4. Yanga ile kiukweli ilikuwa imechoka. Yanga ile tulikuwa tuna shida kweli kweli. Ile ndo Yanga ya bakuli. Hapo tukaja tukawashindilia goli 2. Sasa Yanga ile na kufunga 2. Imagine tunakwenda kucheza nayo kwenye uwanja ambao sisi tunaita ni machinjio. Ninawaeleza kabisa, tunakwenda kushinda magoli 3. Tunajua taarifa za kupewa ndege kwenda nao Algeria, tunayo taarifa.
Ndege imetoka.
Ya, tunajua mama ameweka goli milioni 20. Hapa tunakula 60. Wananchi hapa tunakula milioni 60 ya mama.
Kwenye zile milioni 10 10 alizoweka tayari mmesepa na milioni 40.
Tushasepa na milioni 40, tumetumia vyema.
Kila 60 mnaongeza itakuwa milioni 100. Mbona kama mtaka kufilisi?
Hapa uwanja wa mama akitoa fursa ni lazima utumie pesa ya serikali inaliwa na wananchi. Mnyama kale nyama huko polini. Goli 3 mechi ya kwanza. Mimi kwa mimi uchambuzi wangu na namna nilivyoona game, nilivyochungulia, nimeangalia uwezo wa timu zote mbili, 3 zipo.
3 zipo.
3 zipo.
Benjamin Mkapa.
Wekeni haya maneno jamani. Mimi baadaye kuna watu wanadhani mimi labda kama nikiongea hivyo wanajua nimeongea baada ya game. Lakini nawaeleza, wekeni haya maneno yaishi kwamba Yanga tutapata magoli 3 yapo. Fiston Kalala Mayele atafunga magoli 2 mechi ya hapa. Sijajua kama zitaishia 3 au zitaendelea, lakini kwangu mimi nimeona 3.
3 zipo.
Kuruhusu hamna.
Benjamin Mkapa mruhusu goli.
Mechi 7 hatujaruhusu bao jana, sababu sioni yani Mayele ni wa moto, Musonda wa moto, Mudathir balaa, ukimwangalia Jobu hafai, ukimwangalia Baka ndo kabisa, ukimwangalia Diarra ndo unaweza, yani kila mchezaji Yanga pale ni hatari. Yani mimi timu nzima kiukweli nawapongeza na nawapigia saluti kwa sababu mwanzoni mwa michuano hii mimi nilikuwa nasema Yanga tunataka medali au kombe, lakini watu walikuwa wanaona kama tunaigiza kwa sababu wanaona kitu hakiwezekani. Na nawaambia Watanzania, hii Yanga wanaoiona wanaiangalia hivi ni kwa sababu tu iko Tanzania. Ni tofauti na wenzetu wanavyoiangalia Yanga kutoka mataifa ya nje. Mataifa ya magharibi wanaangalia Yanga kama yani Yanga kiwango chake ni kama Mamelodi. Mamelodi na Yanga ni kitu kimoja kabisa kabisa. Kwenye mipango, kwenye namna ya kuposesi mpira, namna ya kufanya mashambulizi, Yanga na Mamelodi kitu kimoja kabisa, kasoro michuano tu. Mama yupo, tunajiamini, afu sisi ni wananchi. Wananchi hatuhitaji ulinzi. Wananchi sisi ndio wenye nchi hii. Sasa tulindwe na nani? Atakayetulinda sisi naye ni mwananchi. Sasa kwa nini tulindwe? Ina maana anayetulinda sisi naye atahitaji alindwe, kwa sababu yeye naye ni mwananchi. Ambaye hatupendi sisi naye ni mwananchi. Mwananchi hawezi kumzuru mwananchi mwenzie. Kwa hiyo hatuhitaji ulinzi, mama yupo. Na tunasema tunashukuru sana, dege tumeliona, lakini pia milioni 20 kwa goli tumeiona. 60 tunakula kwa Mkapa, alafu tunakwenda kumalizia mechi. Wale tunapiga nje ndani.
Kama wananchi mkiwekewa hela hivi mnazidi kuchanganyikiwa.
Hiyo fursa hiyo. Kwa hiyo usipochangamkia fursa, hata siku zingine anayetoa fursa hiyo hawezi kukupa tena, kwa sababu anaona anajisumbua tu. Lakini Yanga mpaka sasa ndo timu ambayo tumekula hela nyingi ya mama. Sikumbuki ni bei gani kwa sababu nishachanganyikiwa. Kila leo magoli yanafungwa, kila leo mahela tunakusanya. Kwa hiyo nasema Algeria wajipange, USM Alger, kwa sababu tunakwenda kuwafunga kwao. Tuna kisasi pale na Algeria. Nitaka niseme Nigeria wanafanana. Hawa ni ndugu, Algeria na Nigeria. Nigeria kalia. Algeria tunakwenda. Tunakwenda tena kuishusha ile klabu ya USM Alger. Nafikiri waliwahi kupigwa finali 2015 na TP Mazembe. Kuna Watanzania walikuwepo pale. Thomas Ulimwengu alikuwepo na Mbwana Samatta miaka hiyo.
Kwa hiyo na sisi tena kama Watanzania tunakwenda kumdunda tena huyu USM Alger, atakuwa ngazi ya taifa la Tanzania.
Nikushukuru sana.
Poa poa.